Leo bwana, naomba niulize. Unajua kuna maswali mengine ni ya kijinga, lakini lazima tuulizane. Ukiwa kitu hujui, wewe uliza tu, utajibiwa. Wapo watu wana experience ya kujibu watu. Hivi naombeni niwaulize. Hivi manesi wanatokaga wapi? Manesi. Yaani katika zunguka zangu zote nimetembea mikoa na mikoa, miji na miji, vijiji na vijiji, nimetembea sehemu nyingi. Yaani kama Tanzania hii karibu nimeimaliza. Sijawahi kumkuta nesi mbaya. Yaani picha linaanza. Yaani kwanza ni wasafi. Alafu pili ni yani walio wengi wanakuwaga ni mabinti fulani hivi, yani sijui wanatokaga wapi, maskini ya Mungu. Humu mitaani huwaga tuwaoni, lakini ukifika hospitali bwana, yani picha linaanza. Mimi nimefika siku moja hospitali, nipo maututi hoi hoi kabisa, yani sieleweki, niko hoi. Naingia pale hospitalini, watu wanaingiza, napokewa tu kwenye kitanda, nimewekewa kwenye kitanda kinatembea hii chomba ndani. Nafika ndani, nimetulia hivi, sielewi. Akili haisomi. Ila natulia zangu tu hivi. Nikapigwa drip. Sijui nikapigwa sindano gani, nimekuja kuinuka kama saa, yani kutoka saa 2 asubuhi kama saa 9 hivi ndio nainuka. Alafu nashtuka. Yani kama wanaelewaga hivi. Yani nashtuka hivi alafu nauliza niko wapi? Namkuta pembeni mtoto mzuri, mtoto mkali kinyama. Oya mwarale jengai. Yeah. Mtoto mzuri, mtoto mkali kinyama. Hivi manesi wanatokaga wapi? Mtoto mkali kinyama, mtoto mzuri. Sasa na mimi nikajichanganya. Na mimi nilivyo na zile tamaa tamaa za kiume. Nikasema inawezekana nimemwangalia kwa mawenge mawenge, nikajichanganya nikamtazama juu. Nikawa namshusha sasa. Yani ile nampandisha ile nimshushe. Namshusha hivi. Kwanza kavaa sketi fulani iko humu. Sketi fupi alafu nyeupe. Mavazi yao yale meupe yale. Mavazi meupe alafu mtoto mweupe mpaka miguu. Sio wale wenzangu na mimi usoni mweupe miguuni mweusi. Hapana, yani mtoto mweupe mpaka miguu, nakuta miguu safi, haina doa lolote. Unajua mwamba nilipona. Yani nilijikuta najisikia safi. Nilipona kabisa nikasema hapa umenileta penyewe. Nilipona safi. Yani nilijikuta mwili mwepesi alafu nimepona sana. Nikajiuliza, huyu dada wamemleta wananitega au ndio nesi wa humu? Yaani ile kujiuliza uliza nikakuta mara daktari anakuja, bwana yeye mpatie dawa huyo. Akasema kumbe nesi bwana. Sasa anapoenda sasa ile ndio anatoka nilipokaa mimi anaenda nje mwanangu. Halo. Naombeni mnijibu. Manesi wanatokaga wapi? Yaani pale ndio alinichanganya kabisa nikasahau nilikuwa naumwa nini. Nilisahau kabisa nilikuwa naumwa nini. Yaani kwanza anatoka kakuta matikiti fulani hivi anaenda anabadilishana mwendo. Hili linashuka, hili linapanda. Hili nikacheki mpaka napotelea nikawa naangalizia ile sasa hapa sitoki leo. Hivi hivi nikasema leo sitoki. Na wakiniambia tu bwana unaendelea vizuri nenda nyumbani, siendi. Labda wanipe namba ya huyo nesi. Naombeni mniambie. Manesi ambao yani jamani, yani waliobuni mahospitalini kuweka manesi wazuri. Bwana, nyinyi miaka mingi duniani. Miaka mingi, muishi miaka mingi duniani. Maana hawa watu kwanza wanatufariji. Pili wanatufanya tujisikie vizuri. Yaani sijui walijuaje wanaweka manesi wazuri kiasi kile yani kwenye mahospitali. Sijui walijuaje maskini ya Mungu. Maana mngetuwekea sura fulani hivi nakwambia tungekuwa hatutoki na yani hizo mochwari ndio zingekuwa hivi. Naamini hivyo kwa akili yangu ya haraka haraka, naamini hivyo mochwari zingekuwa hivi kuliko hata maodi nakwambia. Lakini sijui manesi, nimekaa chini nimetafakari peke yangu nikaona ubongo usije ukapasuka. Nikasema ngoja nililete ili mezani na nywe wenzangu. Yani mnijibu vizuri tu, mnijibu ili nilipate jibu. Hawa manesi wanatokaga wapi? Sijawahi kumuona nesi mbaya duniani. Haki yako nakwambia. Yani nesi mbaya sijawahi kumuona. Sijui labda huko kwenu kama kuna manesi wabaya. Lakini mimi sijawahi kumuona nesi mbaya. Manesi wanakuwaga wazuri jamani. Jamani. Hasa umkute yule nesi ambaye
Niamini leo hii sitamani mwengine tena. Kazi zangu mishemishe, ntarudi nyumbani mapema.